Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Tupolo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga TV.
Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Juni 30 ya mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kupewa kipaumbele pamoja na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti siku hii leo, na nikukumbushe wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na lipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Lakini pia shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kurupa support yako kwa kuweza kubonyeza hilo neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Na moja kwa moja tuanze kwa kuangazia habari ambazo zimeweza kujiri kunako kurasa za magazeti, na mezani kwangu nalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, ndipo gazeti la Machinga, gazeti la Habari Leo, gazeti la Mwanahabari, pasipo kulisahau gazeti la Tanzania Leo, lipo gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahalisi pamoja na gazeti la Uhuru ukweli daima. Haya yote yameweza kuandika habari mbalimbali hizo ambazo tunaenda kukuangazia na kuweza kukusogezea kunako siku hii leo. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuliangazia gazeti la Mwanamichezo, gazeti la Mwanaspoti, gazeti pendwa la habari za michezo kutokea hapa nyumbani Tanzania, wao ukikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti, kuna habari picha hapa zikimuonesha Fiston Kalala Mayele, lakini pia namuona Clatous Chota Chama pamoja na Aziz Stefano Kina. Habari hii inasema usajili Simba mpya ya tikisa Gamondi. Usajili Simba mpya ya mtikisa Gamondi. Kocha mpya wa Dar es Salaam Yanga Afrika wapigia simu masaa Yanga wapa wiki mbili kuweza kukutana kambini, lakini pia aja na mikakati mizito na mikakati mipya Jangwani. Katika ukurasa 7 ukurasa 9 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika kuna mahali kuna tatizo, kuna mahali kuna tatizo kati ya Simba Sport Club na Jonas Gerard Mkude. Je, waajiri wapya wa Jonas Gerard Mkude wataweza kumwaga au wataweza kukubali kuweza kumruhusu aende kwao kunako siku ya Simba Day? Tuweze kusubiri na kuweza kuona. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Azam FC Mtibwa Sugar kazi ipo. Azam FC pamoja na Mtibwa Sugar kazi ipo. Katika ukurasa 6 gazeti hili linamuonesha mwanadada Zuhura Zuchu, na habari hii inasema Wakenya wambeba Zuchu Bongo, Wakenya wambeba Zuchu Bongo, lakini pia wabongo wamkataa. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili inasema Man City ilivyozidi ya Chelsea pamoja na Man United. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Under 20 Kagera Sugar kukutana na Geita Gold katika uwanja wa Azam Complex majira ya saa 9 alasiri za jioni ndiko ambako mchezo huu utaenda kuchezwa. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa inamuonyesha kocha mpya Inaonyesha kocha aliyewahi kuhudumu ndani ya kikosi cha Yanga Afrika na akaweza kuondoshwa, na inadaiwa ameweza kupeleka maombi au madai kafu kuweza kuifungia Dar es Salaam Yanga Afrika. Na habari hii inasema Yanga yakana kuweza kufungiwa usajili. Yanga yakana kuweza kufungiwa usajili. Uongozi wasema haujaweza kupokea taarifa hiyo zaidi ya kuwataka na kuweza kumlipa kocha wa zamani aliyeweza kuwashtaki huko katika vyombo vya sheria vya FIFA. Katika ukurasa 7 gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika Simba Sport Club yamng'ang'ania Chief Fondan wa Malone, lakini pia Arsenal yatua rasmi Havertz. Katika ukurasa 6 ukurasa 7 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Wamachinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili kuna habari picha hapa ikimuonesha Eric Johora ambaye alikwisha kuhudumu kama golikipa ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa na amekwisha kupewa mkono wa kwaheri kuweza kwenda kutafuta changamoto nje ya kikosi cha Young Africa. Na habari hii inasema Yanga Sport Club yaachana na kipa Eric Johora, Azam FC, Mtibwa Sugar pamoja na Kagera Sugar, Geita Gold za tinga nusu fainali ligi ya under 20, ambako katika ukurasa 7 na ukurasa wa 9 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Abdalla Heri aongeza mkataba ndani ya kikosi cha Azam FC hadi 2026. Katika ukurasa 7 ukurasa wa 9 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili nasema kuna habari picha hapa ikimuonesha afisa habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali pamoja na afisa habari wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa Shaban Ali Kamwe. Na habari hii inasema jezi mpya za Simba kuvunja rekodi ya mauzo nchini, lakini pia Ali Kamwe afunguka kuhusu jezi nambari 6 ya Dar es Salaam Young Africa. Whozu sijafikia stage ya kuoa Madonna aahirisha ziara baada ya kupelekwa ICU. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiweka kando gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Habari Leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba sio mwingine ni Sadio Kanouté, lakini pia wapo wachezaji wa kikosi cha Azam FC ambao ni wachezaji wa under 20 hawa. Na habari hii inasema Tanzania yapaa viwango vya ubora FIFA, Tanzania yapaa viwango vya ubora FIFA. Beki raia wa Cameroon gumzo kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na House of Wonders yafanya pamoja na weza kufanya makubwa huko Zanzibar. Man U ya watosa kwa Sekosi katika ukurasa 7 gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Tanzania Leo. Kuna habari picha hapo ikimuonesha Sadio Kanouté, na habari hii inasema Simba yastukia fasta ya mwita Kanouté mezani, yampa mkataba wa miaka 3, yeye afunguka kuweza kuipenda Simba lakini pia kuichezea Simba kwa nguvu zote. Singida Fountain Gate ya hesabu siku kambi ya Tunisia. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mourinho afungiwa siku 10 Serie A, lakini pia nusu fainali ya under 20 kazi ipo leo Chamazi, ambako Azam FC, Geita Gold pamoja na timu zingine zimekwisha kufuzu kunako Michezo hiyo. Lakini pia habari nyingine inasema Rais Havertz rasmi washika bunduki katika ukurasa 22 wa gazeti la Tanzania Leo, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwananchi, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi siku hii leo, na habari hii inasema salamu za sikukuu, amani umoja vya tawala Idi. Salamu za sikukuu, amani umoja vya tawala katika sherehe za Idi, katika kurasa 7 kurasa 9 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Hisia tofauti, uteuzi vigogo wapya NEC. Lakini pia habari nyingine inasema kipimo sahihi cha unywaji wa maji kwa siku cha tajwa, mkataba wa bandari ulivyogawa vigogo ndani ya serikali. Lakini pia umeweza kuwaibua wanasiasa na watu maarufu kuweza kuchangia na kuweza kutoa maoni yao katika ukurasa 6 ukurasa 9 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sababu kwa waliojifungua kukosa hamu ya tendo za ndoa, sababu kwa watu ambao wameweza kujifungua kuweza kukosa hamu la tendo la ndoa katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika kamari kubeti chanzo cha mauaji kwa wanandoa, chamari kubeti chanzo cha mauaji kwa wanandoa. Lakini pia maumivu gharama vifaa vya ujenzi kuanza kesho. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kutoka gazeti hili la Nipashe, kuna habari picha hapa ikionyesha waumini wa dini ya Kiislamu wakiwa wanaendelea na ibada hapa, na habari hii inasema BAKWATA na bandari wasikilizeni na wapeni majibu wananchi. Bandari wasikilizeni, lakini pia wapeni majibu wananchi. Waziri Mkuu atoa msimamo wa serikali katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika mbaroni tuhuma za kumwagia tindikali mke wa mwanaume, mbaroni tuhuma za kumwagia tindikali mke na mwanaume. Lakini pia habari nyingine anasema Samia Mwinyi wasisitiza amani kutoa wagawanyika, na habari nyingine anasema habari ya Yanga kuweza kufungiwa ni habari ambayo haina ukweli katika ukurasa 7 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika uhaba wa dola wa kwanza ununuzi wa malipo ya tumbaku, lakini pia migogoro ya ardhi Dodoma washtukia mkataba wa kuweza kumaliza hiyo migogoro katika ukurasa 9 ukurasa 21 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiliweka kando gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Wamachinga sauti ya mnyonge, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga, kuna habari picha hapa ikimuonesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, na habari hii inasema Majaliwa alihusia taifa, Majaliwa alihusia taifa, asema mjadala uwekezaji wa bandari ya Dar es Salaam msigawe taifa, lakini pia ataka Watanzania kuepuka kuweza kuhusisha mjadala wa kiitikadi pamoja na kuweza kuchanganya siasa na dini. Aweka wazi kuwa serikali inapokea maoni na ushauri kutoka kwa wadau kwa nia njema. Katika ukurasa 6 ukurasa 7 wa gazeti la Machinga sauti ya wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Profesa Shiji bunge limeweza kumshauri lakini pia kuweza kuridhia mkataba wa uwekezaji wa bandari ya Dar es Salaam. Bosi Kidako ahakikisha usalama mashirika makubwa ya ndege duniani. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Machinga sauti ya wanyonge ndiko ambako taarifa hii Imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Samia afanya uteuzi NEC, yumo mkaguzi mkuu wa serikali, lakini pia vigogo nao wachomeka katika nafasi hizo za uteuzi wa NEC. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Machinga sauti ya wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiweka kando gazeti la Machinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari, kuna habari picha hapa ikimuonesha Profesa Shivji, na habari hii inasema mkataba bandari, Profesa Shivji achomoka pangoni, aitaka serikali kuweza kutumia vizuri maoni na ushauri wa wadau mbalimbali, lakini pia ataka busara ya bunge kuweza kuridhia mkataba huo ili uweze kuheshimiwa. Ashauri serikali kuweza kuketi na kuweza kupitia tena baadhi ya vifungu vya mkataba huo ambao unaonekana kuwa na utata. Katika ukurasa 7 ukurasa 9 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika Rais Samia ahubiria amani, umoja na upendo kwa Tanzania wote, huku Majaliwa mijadala ya bandari isiweze kuligawa taifa, udini usiwe sehemu ya kuweza kuliteka siasa, sema tusitumie nafasi hiyo kuweza kutanguliza na kuweza kuweka itikadi za kisiasa pamoja na kidini. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika serikali kuja na vipaumbele 12 utatuzi wa migogoro ya ardhi katika 2023-24. Kunako ukurasa 9 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiliweka kando gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahalisi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahalisi nasema giza bado nene, giza bado nene ni katika sakata la bandari. TLS wasema baadhi ya vifungu vipo kinyume na katiba ya nchi. Profesa Tibaijuka dai bandari ni swala la muungano. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Mwanahalisi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rostam na Dr. Slaa hapatoshi. Rostam na Dr. Slaa hapatoshi. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwanahalisi ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahalisi, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kuna habari picha hapa ikiwaonyesha waumini wa dini ya Kiislamu wakiwa katika ibada, lakini pia kuna habari picha hapa ikimuonyesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema Dr. Samia tuendelee kuwa wamoja. Dr. Samia afunguka na kuweza kusema tuendelee kuwa wamoja, ateua boss neki ukaguzi wa ndani. Katika ukurasa 3 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simu janja kuanza kuundwa Pwani, simu janja kuanza kuundwa Pwani. Majaliwa taka mjadala wa bandari usiweze kuligawa taifa, sema msichanganye siasa pamoja na dini, awataka watu kuweza kuepuka migogoro kati ya udini pamoja na siasa. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bomba la mafuta ni shukrani kwa Tanzania na balozi. Bomba la mafuta ni shukrani kwa Tanzania, balozi afunguka. Lakini pia TNBS yajivunia kuweza kupata mafanikio biashara ya uwekezaji. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania Uganda kuboresha biashara mpakani. Tanzania na Uganda kuweza kuboresha biashara mipakani. Katika ukurasa 3 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana Na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa katika sambamba na bandari ya jiji la Dar es Salaam au bandari ya Tanzania. Nazungumzia bandari ya Dar es Salaam, na habari hii inasema siri ya fichuka wasiotaka DP World, siri ya fichuka wasioitaka DP World. Wapo viongozi na wamiliki wa ICD, lakini pia wafanyabiashara wakubwa watajwa katika ukurasa 4 wa gazeti la Tanzania Leo, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ruvuma hatuna deni na Rais Samia, fursa za uwekezaji. RC afunguka, aita wawekezaji, aeleza fursa zilizo ambazo zinapatikana katika mkoa wa Ruvuma. Ni mkoa ambao unaongoza kuweza kuzalisha mazao haya. Katika ukurasa pili wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dini siasa visiweze kuwa chanzo cha vurugu na amani. Othman afunguka, dini pamoja na siasa visiwe chanzo cha vurugu pamoja na amani. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Leo linaandika Rais Samia afanya uteuzi. Rais Samia afanya uteuzi. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali yaja na vipaumbele vya kuweza kuondoa changamoto za ardhi, huku anayesema Dubai haiwezi kuweza kuingia mkataba wa kimataifa anapotosha. Katika ukurasa 3 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Mwamachinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili kuna habari picha hapa ikimuonyesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, na habari hii inasema Majaliwa alishuhusia taifa, Majaliwa alihusia taifa, asema mjadala wa wawekezaji bandari ya Dar es Salaam usiligawe taifa, asema Watanzania waepuke kuweza kuhusisha mijadala ya kiitikadi, kidini pamoja na kisiasa. Aweka wazi kuwa serikali inaweza kupokea maoni pamoja na ushauri kutoka kwa wadau kwa nia njema kuhusu mkataba wa DP World. Shehe Ngeruko ampongeza Rais Samia kwa kuweza kupambana na kuweza kuinua uchumi wa wananchi. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Machinga sauti ya Wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Profesa Shiji, bunge limeweza kurudia na kuweza kuridhia mkataba wa uwekezaji bandari ya Dar es Salaam. Bosi Kidako alivyoyahairisha usalama wa mashirika lakini pia makubwa ya ndege duniani. Kutoka ukurasa 6 wa gazeti la Machinga sauti ya Wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Samia afanya uteuzi neki yuma mkaguzi mkuu wa serikali. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mnani kukumbusha wewe ambaye ndio mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo lipo chini ya video hii ambalo limeweza kuandikwa subscribe. Lakini pia shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa mpaka kufikia hapa. Mimi sina la ziada, naweza nikasema huu ndo mwisho wa udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikukumbushe tu ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe.
Lakini pia unao nafasi ya kuweza kutembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok, WhatsApp pamoja na YouTube kwa jina moja tu la Sanga TV. Huko nako tunaziweka na kuweza kupublish habari zetu ndani ya masaa 24. Mpaka kufikia hapa, mimi sina la ziada, ni kutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kazi njema.
Subscribe to my channel. And also press this bell icon.